Barakallahu fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442, katika darsa ya risala wajibuna nahu ma amarana Allah bihi للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea na kusoma تعليقات الشيخ عبد الرزاق حفظه الله juu ya hii risala. قال حفظه الله، قال رحمه الله: والثانية محبته، أي محبة الشيء الذي أمرك الله به. Katika mambo ambayo ni wajibu juu yetu sisi kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, tulisoma la kwanza alilmu bihi, kuwa na ujuzi kwa kile Allah alichomwamrisha akielewe na akijue ili akitekeleze kama alivyoamrishwa. Jambo la pili, mahabbatuhu, bimaana kupenda kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha ukipenda. Walmahabbatu makanuha alqalb, ولذلك ينبغي على المسلم أن يعود نفسه دائما على محبة الشيء الذي أمر الله به أو أمره الله به. Na mahaba, kupenda, sehemu yake katika moyo. Sababu hiyo yampasa Muislamu ajizoeshe nafsi yake daima kupenda kile kitu ambacho Mola wake amemwamrisha awe atakipenda. لأن المحبة هي التي تسوق إلى الجد في العمل. Sababu kule kupenda ndiko kuna kumpelekea Muislamu na kumwelekeza katika kuwa na bidii na kuwa na jid katika kulifanya lile ambalo Allah amemwamrisha. Hili jambo lafahamika kuwa mtu akilipenda jambo hulifanya vizuri, na hili waliona hata katika maisha yako. Kuna jambo fulani ukalipenda, kwa kuwa walipenda ukawa walifanya kwa uzuri, sababu walipenda. فإذا أحب المأمور حبا عظيما وأحبه قلبه حبا قويا تحركت نفسه للعمل به. Akipenda kile alichoamrishwa akakipenda sana na moyo wake ukapenda kwa nguvu sana kile ambacho ameamrishwa, basi hapo nafsi yake itataharak katika kulifanya lile jambo. Chukulia mfano jambo la ilmu. Wako wengi katika watu ambao jambo la kutafuta ilmu ya dini yao hawana wakati nalo, wala hawana haja nalo, wala hata habari hawana. Na ukampata mwingine Allah ameweka mahaba katika nafsi yake kuipenda ilmu kiasi cha kuwa yuko tayari kwenda masafa marefu kwa ajili ya kwenda kuitafuta ilmu.
Na ile raha ambayo Allah yuampa katika kutafuta kwake ilmu ajabu sana. Ukishafahamu hilo hutoshangaa ukisikia Jabir bin Abdullah amesafiri kutoka Madina kwenda Sham kwa ajili ya hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamtoa Madina mpaka Sham. Aenda Sham aiulizia hadithi ile, akishapata jawabu lake, akishapokea hadithi ile, arudi zake Madina, masafa ya mwezi mzima. Kisha kuna wengine zasomeshwa hadithi mbili au tatu au nne, pengine mpaka 10, katika sehemu ambayo iweza kutembea kwa miguu yake, pengine mwendo wa dakika 5, kama ni msikitini dakika 10 tuseme. Hata siku moja ajisumbui kwenda habari yake. Sasa muona tofauti ya yule anayependa jambo kulifanyia vipi kazi na yule ambaye hana mahaba na lile jambo, tofauti kabisa. Lakini kwa jambo analolipenda yeye yuko tayari mtu kuunga foleni. Kama tuseme kwa mfano wale wanaopenda senti, akaambiwa pale mahali fulani kwa gawa senti pale zagawanyizwa, kila anayefanya subra katika hii foleni akifika pale ana 50,000, utafurahi. Inshallah watu wafunga foleni kuanzia alfajiri mpaka isha, yuko pale pale. Atafunga foleni akitoka kuswali alfajiri, tena kama yuwasali ikifika dhuhuri aweza weka jiwe aswa kwangu hapa jamani, nenda kuswali naja, aende arudi nini, akipenda kile kitu yuko tayari kujitolea kwa kila namna kukifanya. Hakadha yani mtu kwa kile anachokipenda wa nafsi yake yataharak, wala haijali ile tabu inayopata. Bainama idha inadamat almahabbatu fa inna al'amala sayad'ufu ay yadhhabu tab'an lidhalika. Yakikosekana mahaba na amali pia hudhoofika, bali huenda ikaondoka kwa kufuata nini? Kule kukosekana mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Bilal akimusala, amwambia arihna biha ya Bilal, sababu kuna raha ndani ya swala. Kuna wengine ile swala lau kama itaongezwa kidogo tu ndefu kidogo ile swala, basi yale malalamishi yatakayokuwa pale ya ajabu sana, utalalamika sana, kwa nini ile swala imefanywa ndefu, utalalamika sana. Lakini huyo huyo akikaa akiutizama mpira hivi, timu yake imefungwa, aomba iongezeke dakika 5 hivi ili angalau labda waweza pata nafasi wakakomboa. Kisha wakikomboa sema twende extra time hivi, nusu saa hiyo, toa leta hawa, toa funga. Oh, kwa sababu wapenda. Huyu yuko tayari asimame wima hivi dakika 45 mpaka half time, kisha asema nananyosha miguu kidogo nje, narudi kwenye vibanda hivi vinavyoonyesha mipira hivi, tuona vituko hivi. Lakini huyo huyo aliyesimama pale dakika 45 dakika 90, akiingia ndani kuswali salatul isha msikitini, tena ikiwa mechi bado yaendelea kule, kisha imamu aanze kusoma washamsi wa duha, yuko haribu tabbat yada, unamwachia nani? Kul wallahu ahad, si pia sura jamani. Na nasi zeni zote kuzio tena siku ya leo, basi mechi ya leo bwana. Ya wallahi jamaa kweli. Kwa hivyo yani mahaba yako katika mambo ya kipuzi puzi ambayo hayana faida la katika dunia yako wala katika akhira yako, uko tayari. Angalieni leo tutaanza kuswali qiyamul layl tarawih, mtaona mfano mzuri. Ingawa sasa kwa sababu ya kafi swala kidogo itakuwa fupi, si kama kawaida. Ni labda swali nusu juzuu, nilikuwa tukiswali juzuu juzuu saa nyingine na robo hivi, juzuu na safha mbili tatu. Wamuona mtu atoka hapa kula, ile swala ilikuwa ndefu kweli kwa jamaa kidogo, fanya takhfif kidogo.
Wakati ule hakuna kafyu, atatoka nje pale aanze kutia story na wenzake huku wamesimama kama nusu saa hivi, wala achoki, sababu zile story wazipenda na mahaba bwana. Atakaa yeye azungumze nusu saa, saa zima, hachoki, ansimama nje mpaka amalize na nini, huyo ende zake. Tena aweza kusema ah, hata sikutizama, kumbe wakati umeenda, jisaa zima tusimama, na ansimama mpaka kamaliza. Jamani, mahaba yana kazi kubwa katika kufanya ibada. Ukiipenda ibada uko tayari kusimama. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku, kwa hisabu ya haraka haraka ya masaa yetu ya kisasa, ni takriban masaa 6 usimame. Kwa sababu hebu pige hesabu kwa mfano, Mtume sallam wale masahaba waliowahi kuswali nyuma yake qiyamul layl kama Hudhaifa ibn Mas'ud, Ibn Abbas, anza na suratul Baqara katika rakaa ya kwanza ya qiyamul layl, kisha soma suratul Nisa, kisha soma suratu Ali Imran. Sura hizi tatu hebu zisome uangalie wachukua muda gani kuzimaliza. Baqara, Ali Imran, suratul Nisa. Hiyo rakaa moja tu. Zikifika hizo nane itakuwaje? Sio mfahamu. Lakini ile raha anayokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ni mambo anayoyapenda alayhi salatu wassalam, hausikii ule uchovu, hausikii ule uchovu kwa ile raha nafsia anayokuwa nayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu akipenda jambo aweza kulifanya, na yale mahaba yakikosekana kulipenda lile jambo, basi na amal pia fanya nini, yadhoofika, pengine ikapotea. لهذا يعود المسلم نفسه دائما أن يحب الشيء الذي أمره الله تبارك وتعالى به. Yatakikana nafsi yako uizoeshe Muislamu, ipendezee kile ambacho Allah amekuamrisha. ويعود نفسه على محبة ذلك وعلى بغض الشيء الذي نهاه الله عنه. Ajizoeshe nafsi yake kupenda hiyo amri ya Allah, na kadhalika kuchukia jambo ambalo Allah amemkataza, aizoeshe nafsi yake. لأن الله لا يأمرك بشيء إلا هو خير للعبد في دنياه وأخراه. Sababu Allah hakuamrishi jambo isipokuwa ndani yake kuna khairi katika dunia yako au akhira yako. Wala yanhahu tabaraka wa taala illa amma fihi madarratun alayhi fi dunya wa ukhra. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakukatazi jambo isipokuwa lile jambo ambalo ndani yake kuna madhara. Wallahi hakuna jambo limeharamishwa katika Uislamu isipokuwa ndani yake kuna nini? Kuna madhara. Sababu yale madhara makubwa yanayopatikana ndani yake, hata kama wewe waona kuna maslaha fulani, lakini ujue madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi, ndio maana ikaharamishwa. Yasalunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas. Allah hakukanusha kuna manufaa ndani yake, inawezekana kuwa manufaa, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, sababu yale manufaa yameshindwa sasa na upande wa uovu, ikawa ile jambo limeharamishwa. Na hii ni kaida kuwa sheria ya Allah haikuamrishi isipokuwa kile ambacho kina manufaa na wewe, imma katika dunia yako au akhira. Kadhalika wala yanhahu tabaraka wa taala illa amma fihi madarratun alayhi fi dunya au ukhra. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakukatazi jambo isipokuwa ndani yake kuna madhara, imma katika dunia yako au akhira. Qala ba'd al-a'rab wa qad su'ila bima arafta annahu rasulullah. Mmoja katika mabedui aliulizwa, wewe mbedui ulijuaje kama huyu ni mtume wa Allah hata umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Faqala, sikiza jawabu. Qala ma amara bi shay'in faqala al-aqlu laytahu yanha anhu wala naha an shay'in faqala laytahu amara bihi.
Hakuna jambo lolote katika Uislamu ambalo limeamrishwa akili yako yaweza kusema kuwa laiti kama hili jambo lisingeamrishwa. Wala hakuna jambo lolote ambalo limekatazwa kisheria akili yako iseme laiti lingeliamrishwa hili jambo. Si mfano. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi ibada ya kutoa zaka, mfano, na maelezo yaliyoko ndani yake. Akili timamu haiwezi kusema hii zaka ingelikuwa ikufaradhishwa hii, tungewachwa bila kutoa zaka. Kwa nini? Kwa sababu akili timamu yaona manfaa makubwa yanayopatikana ndani ya ibada nini ya zaka, kuwasaidia wale maskini wasiojiweza, kuweza kuwa na mambo mingi sana ambayo yako ndani yake, ile mahaba inayokuwa baina yule anayetoa na yule anayepokea, na kuondoa ule ubakhili anaokuwa nao mwanadamu katika moyo wake. Wa uhdhiratil anfus ashuh, yaondoa ule ubakhili. Almuhim, ina fawaid nyingi sana ndani yake ibada ya zaka. Kwa hiyo hakuna mwenye akili aweza kusema kuwa hii ibada isingefaradhishwa. Na upande wa pili katika muharramat, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwa mfano kunywa pombe. Hakuna mwenye akili asema laiti kama hii ingelipewa ruhusa watu wanwe, kungelikuwa ndani yake kuna manufaa mingi yamewachwa. Kwa mwenye akili kila wakati asema subhanallah, Allah ana hikma kubwa kutuharamishia sisi kunywa pombe. Na haswa haswa akimwona mwalimu wake wa shule aliyekuwa akimfundisha pale shuleni asubuhi wamchapa, jioni amuona alewalewa, aimba peke yake mwenyewe akitukana watu barabarani. Huyu si ni Mr. fulani huyu? Ndio huyo Mr. fulani, mara chini, mara aamka aona mabonde na milima, akitembea panda juu akishuka chini, akiamka nguo imeraruka raruka, asema alhamdulillah. Do, yani sisi tungeruhusiwa kunywa pombe tungelikuwa vile. Wewe uonaje imamu amaliza kuswalisha kisha mlevi? Haula la quwwata illa billah. Itakuwaje? Akitoka nje watukanana na watu bure bure, ovyo ovyo, apigana na watu huko nini? Huoni kama ni sawa kuwa haramu, si ndio? Kwa hakuna cha kilichohalalishwa katika hii dini ama kilichoamrishwa akatokea mtu akatia dosari, labda akili zake punguani, si mzima. Na hakuna ambalo limekatazwa katika sheria aweza kuja mtu akasema hili lingeamrishwa ingelikuwa bora ama lingeruhusiwa ingelikuwa bora. Haiwezekani katika hii dini. Na hiyo yatosheleza dalili ya wazi kuwa huyo nani ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Tayeb, ay anna alladhi ya'muru bihi umur 'azima fiha masalih rafi'a wa 'azima lilinsan fi dunyahu wa ukhra. Yale ambayo Mtume sallam ameamrisha ni mambo makubwa, ndani yake kuna maslaha makubwa ndani yake kwa huyu mwanadamu hapa duniani na kesho akhira. Walladhi yanha anhu sallallahu alaihi wasallam umurun tadhurruhu fi dunyahu wa ukhra, na yale anayoyakataza Mtume sallam ni mambo ambayo yatamdhuru mwanadamu hapa duniani na huenda yakamdhuru kesho akhira. Walihadha alwajibu ala kulli muslimin nahwu alawamir an yuhibba ma amara Allah ta'ala bihi wa an yubghidha al-ashya allati naha Allah anha. Sababu ikawa ni wajib juu ya kila Muislamu mkabala wa yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala awe atayakabili kwa kuyapenda, kupenda maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukia yale mambo aliyomkataza Allah subhanahu wa ta'ala. Famathalan, chukulia mfano, nahana anil kufri fanubghidhu al-kufra. Allah ametukataza sisi kutokamana na ukafiri, sisi tuuchukia ukafiri. Wanahana anil maasi fanubghidhu al-maasi, na Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kutokamana na maasi, sisi tuchukie maasi, tuchukie maasi.
ونهانا عن الفسوق فنبغض الفسوق، ونهانا عن الزنا والكذب والغش والخيانة إلى آخره، فنبغض هذه الأشياء ونكرهها من قلوبنا. كذلك الله ametukataza kutokamana na ufasik, uovu. Ametukataza kutokamana na zina na uongo na ghishi, kuhadaa watu na khiana na mengineo katika mambo aliyotukataza. Sisi tuyachukie mambo yote haya kutoka ndani ya nyoyo zetu, tuyachukie haya mambo. وأمرنا سبحانه بالصلاة وبالصيام وببر الوالدين وبصلة الأرحام وبالوفاء وبالأمانة وبالصدق وبالحياء وبالخشية إلى آخره. فنحب هذه الأشياء التي أمرنا تبارك وتعالى بها، فهي أساس عظيم ومطلب جليل. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi swala, ametuamrisha sisi saumu, kuwafanyia wema wazazi wawili, kuunganisha kizazi, kutekeleza ahadi, kuwa waaminifu, kuwa wakweli, kuwa na haya, kumcha Allah na mengineo katika yale aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni wajibu juu yetu kuyapenda haya, na huu ni msingi adhimu sana. Amma wal'iyadhu billah idha inqalabat halu al-insan wa asbahat nafsuhu tubghidhu al-ma'murat. Amma wal'iyadhu billah, nafsi ya mtu hali yake ikageuka sasa, ikawa yale aliyoamrishwa nayo ndiyo yachukia na yale aliyokatazwa ndiyo yayapenda, basi hali yake itakuwa ni mbovu mno. Fatubghidhu shay'a alladhi amara Allah bihi au tubghidhu ba'dahu, ukawa wachukia jambo ambalo Allah amekuamrisha au baadhi ya yale mambo yachukia. Wa fil waqti nafsihi tuhibbu almanhiyat wal fawahish, na hapo hapo wapenda yale yaliyokatazwa, wapenda mambo machafu. Famin aina yuridu an ya'tiyahu alkhayru idha kanat nafsuhu radi'atan ila hadha alhadd wa dani'atan ila hadha alqadr. Mtu kama huyu aitaka vipi khairi imjilie yeye ikiwa nafsi yake ni duni kiasi hiki, imeshuka hadhi yake kiasi hiki? Fatajidu nafsahu wal'iyadhu billah tuhibbu zina wa amakin alfawahish wal muharram. Utapata nafsi ya mtu kama huyu apenda uzinifu wal'iyadhu billah, apenda sehemu za uchafu, mambo ya haramu. Lakini ukija katika khairi, watankamishu watanqabidhu min almasajidi wa buyuti llahi wa amakin at-ta'at, akiona misikiti achukia ile sehemu, nafsi yake yachukia, nafsi yake haifunguki, haistarehe na mambo ya khairi, sehemu za taa hazitaki. Wayaqulu nafsi ma tamilu lidhahabi lilmasajidi, asema nafsi yangu haipendi, haimili katika kwenda misikitini bwana. Watansharihu nafsuhu liamakin alkhamarat wa amakin alraqs wa amakin aluhr walfujur, wayaqulu nafsi tartahu wa tamilu lidhalika, na nafsi yake yakunjuka kabisa ikienda katika mabaa na sehemu za madisko hizi na sehemu za uchafu, mambo maovu, zina. Kisha sema nafsi yangu mimi yatulizana nikienda katika sehemu kama zile. Wa idha dhakarta lahu as-salata ishma'azzat nafsuhu, ukimtajia swala nafsi yake yachifuka kama chifukwa na roho, hataki kusikia mambo. Fa kayfa yumkinu an yasila al-khayru ila qalbihi wa an yablugha minhu al-mabaligh al-'aliya ar-rafi'a, huyu vipi khairi itafika katika moyo wake ikawa ikafika sehemu za anga za juu kabisa katika nafsi yake? Hakuna kitu. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Kuna pande la nyama katika mwili wa mwanadamu, likitengenea mwili mzima utatengenea, likiharibika mwili mzima utaharibika. Pande la nyama lenyewe ni moyo. Fahadha alqalbu idha salaha, wa min a'zami ma yuslihu bihi almahabba, huu moyo ukitengenea, na kitu kikubwa kinachotengeneza moyo ni kule kupenda mambo ya kheri.
Fahadha alqalbu idha salaha an tuhibba awalan biqalbika Allah jalla wa ala wa nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, uwe utampenda wa kwanza kabisa ndani ya moyo wako Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa an tuhibba kulla ma yuhibbuhu Allah min al-ashkhas wal a'mal, na uwe utapenda kila anachokipenda Allah katika watu na matendo mema. Wa tuhibba al-anbiya wal awliya was-salihin, wapende mitume na watu wema na mawali. Wa tuhibba at-ta'at wal awamir allati amaraka Allah tabaraka wa ta'ala biha, na upende mambo ya taa na maamrisho ambayo Allah tabaraka wa taala amekuamrisha. Hapa takuwa ule moyo umetengenea. Lihadha qala alayhi salam, awthaqu ura al-iman an tuhibba lillahi wa tubghidha lahu. Ili ni jambo zito sana katika jambo la imani, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Bimaana kile anachokipenda Allah na wewe wakipenda, anachokichukia Allah na wewe pia ukikichukia. Alwala'u walbara yafungamana jambo la mahabba na bughdh na kuchukia, yote hiyo ni kwa ajili ya Allah. Waqala alayhi salatu wasalam, man ahabba lillah, mwenye kupenda kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, akachukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillahi wa mana'a lillah, na akatoa kwa ajili ya Allah na akazuia kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyu imani yake imekamilika, imani yake itakuwa imekamilika. وقال عليه الصلاة والسلام ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان, mambo matatu ukiwa nayo umepata utamu wa imani. Imani ina utamu katika moyo wa mwanadamu ajabu sana. Hili jambo utalipata la utamu wa imani ukiwa na mambo haya matatu: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza kabisa, awe Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndio utawapenda zaidi kuliko yoyote mwingine. Tangulize Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, na achukie kurejea katika ukafiri kama anavyochukia kutupwa ndani ya moto. Wal ahadithu fi hadha al-ma'na kathiratun, kuna hadithi nyingi zazungumzia yanayofungamana maana. Idhan الواجب الثاني علينا نحو ما أمرنا الله تبارك وتعالى به أن نحبه محبة صادقة من قلوبنا، نعمر قلوبنا بمحبة الله ومحبة كل ما يحبه الله تبارك وتعالى. Kwa jambo la pili, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ni kuyapenda mapenzi ya kikweli ndani ya nyoyo zetu. Kwa tuimarishe nyoyo zetu kwa kumpenda Allah na kupenda kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala waliyatani fi hadha almaqam bil asbab aljalibati lilmahabba. Kuna sababu ambazo Muislamu akizifuata humsaidia yeye katika kufanya nini? Kuwa na haya mahaba ya kupenda vile ambavyo Allah amemwamrisha. Kwa hivyo uwe na inaya na zile asbab ambazo zavutia mahaba, walmujibati laha, asbab zinazowajibisha yale mahaba kuingia katika moyo wako juu ya yale ambayo Allah amekuamrisha. Wa hiya ashara, na hizi sababu ziko 10 kama alivyotaja Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika Madarij as-Salikin. Insha Allah ta'ala hizo sababu 10 tutakuja kuzungumzia biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja, sababu ambazo zapelekea mtu kupenda kile anachokipenda Allah na kuchukia kile anachokichukia Allah.